Naleta somo la kwanza kuhusu habari ya mkaa wa kujalalani. Mkaa wa kujalalani ni mkaa wenye kuwa miujiza mikubwa, na moja ya miujiza ya mkaa wa kujalalani ni kufatana na mambo matatu nitayaongea hapa. Yule yeyote ambaye mwenye kuwa na mambo ya kubobweseka, mtu anabobweseka, anabobweseka, anasema sema kundoto, anatafuna ndotoni, anachezewa kunako ndoto, analishwa vitu, nendeni haraka kuchugua mkaa wa jalalani. Baada ya kuchugua mkaa wa jalalani, basi uchukue kwa manuizi mazuri. Mimi nakuchugua na kupeleka nyumbani, ili walikuacha, walikutupa, walikudharau, mimi nakupeleka nyumbani uende ukanitimizie mambo yangu, kwa kuwa nimerogwa, nimelishwa vitu, mandoto mbaya, kufinyangwa. Basi unaleta haraka haraka hapo. Hii ni moja. Unaleta haraka, unatia usiku, kila usiku unatia chini ya godoro lako, chini la mto, yaani pale unawekea kichwa, unatia pale. Asubuhi utaamka kwa usalama. Ukifanya vile masiku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusalimisha inshallah. Na kile unapotia ikienea siku 7 zote, ile makaa unaiondoa, unaenda kuhifadhi fasi fulani. Hiyo ni moja. Pili, kuhusu habari ya mkaa kwa wale ambayo wenye kuwa na mabaka, kwa wale wenye kuwa na mabaka mwilini, wale wenye kuwa na mabaka mwilini, basi lazima wanapasha kuchugua unga wa mkaa, unga wa mkaa kusafisha mabaka mwilini. Mkono unakuwa vifaranga, unakuwa inaharibika, hata uso ukakuta uso unakuwa hivyo, mtu kama vile kiungulio, lazima achugue mkaa. Baada ya kuchugua mkaa, basi yeye atafanyaje? Atafanyaje? Ni lazima atatwanga mkaa huyo. Baada ya kutwanga mkaa, basi atachanga na asali. Baada ya kuchanga na asali, atachugua sukari, anatwanga unga mwepesi, kisha anachugua mafuta ya nyonyo, anachugua mafuta ya nyonyo. Baada ya kuchugua mafuta ya nyonyo, je, ataponda yote pamoja, ataanza kujipaka kunako mabaka, atajipaka kunako mabaka zake. Hapa ni moja na pili nakuja hapa.